Mtakaoshiriki mafunzo haya mtafaidika nayo na kuleta matokeo chanya katika mkoa wetu wa Tanga, katika kuendeleza uchumi wa mkoa wetu wa Tanga. Kwa namna ya pekee pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika la Trademark East Africa TMEA kwa kuendelea kuwawezesha wanawake walio katika biashara kupitia Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC kwa kuleta mradi wa kuwajengea uwezo wanawake kunufaika na fursa ya soko la Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yatakuwa ni daraja la kuongeza uzalishaji wa bidhaa bora zenye viwango vya kimataifa na hivyo kuongeza wigo wa soko la ndani na nje ya nchi, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mafunzo haya yanalenga zaidi kwenda kuwafundisha au kuwapa elimu kuhusiana na swala zima la usalama wa chakula, usalama wa vipodozi na sabuni. Wamama wengi wamejikita katika uzalishaji au uongezaji thamani ya malighafi ya kilimo. Wanatengeneza bidhaa nyingi sana na ni nzuri, lakini wengi wanakwama kurasimisha biashara hizo, lakini pia kupata TBS. Unajua, ili uweze kuingia kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa, lazima mzalishaji uwe umepata TBS. Kwa hiyo tunakuja kuwafundisha na kuwapa vigezo vinavyohusiana kwamba wewe katika safari yako ya kukua katika biashara yako unatakiwa ufanye nini ili uweze kupata hatimaye TBS. Na vivyo hivyo ukipata barcode ambayo inakusaidia kuweza kuingiza bidhaa yako kwenye soko. Ukienda kwenye maduka yale ambayo inaenda kwa mtandao, wewe unapata soko hilo. Kwa hiyo hapa tumewaleta wanawake kutoka wilaya zote za Tanga.
Ni wanawake bado hawajajiamini, kwa sababu kuingia kwenye masoko unakuta ni wanaume ndio wameingia kwenye masoko. Ukiangalia wanawake bado hawajajipanga kuingia kwenye masoko yale makubwa. Hata ukiangalia watu ambao wana viwanda wengi ni wanaume. Wajasiriamali wa Tanzania hasa wale wanawake ambao sasa waingie TWCC, waingie kwenye chama cha TWCC ambacho kinaunganisha wamama wote Tanzania. Maana sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 7,000 ambao tumejiunga nao, kwa sababu chama hichi kimewezesha kwanza sasa hivi tunaenda nje. Sasa hivi tuna ziara ya kwenda Dubai kwa ajili ya kwenda pia kujifunza, na pia Mungu ikimbariki mwaka ujao tuna ziara ya kwenda China, kwa sababu sisi tumebeba wamama wa Tanzania wote. Kwa hiyo wakiingia na kupata anwani zetu, tutawaunganisha katika hayo masomo.
Lakini kama SIDO kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawajenga hawa wajasiriamali, tunawafundisha, tunawapa ile elimu ya awali ya namna ya kutengeneza bidhaa na ni katika hali ya kufikia vile viwango vinavyotakiwa. Na baada ya hapo tunawatembelea, tunahakikisha kwamba wanapata zile ABC criteria zote, namna ya kuanzisha biashara, namna ya kuanzisha kile kiwanda, namna ya kuchakata na namna ya kuweza kufikia level ya kiwango ambacho kinatakiwa.
Tunashukuru Mungu tumeweza kupata mafunzo mbalimbali kupitia mkoa na haswa jukwaa la wanawake mkoa na TWCC. Kiukweli tuseme tu kwamba wanatusaidia sana kiasi kwamba tumefika hatua ambayo hata bidhaa zetu sasa tunaona kwamba tunaweza tukazipeleka mbali zaidi. Lakini kikwazo ambacho bado tunacho ni upande wa TBS. Kwa upande wa TBS bado hatujafikia hatua ambayo tumeweza kukidhi viwango vya ubora, lakini tunaamini labda kwa semina ya leo na kesho tunaweza tukakidhi hivyo viwango. Labda muweze kutusaidia waweze kututembelea kwenye maeneo yetu, waone tu kwamba kama kunastahili kupata hiyo huduma ya kuwekewa viwango vya ubora, basi tungeweza kufanyiwa hivyo, kwa sababu tunatamani kuona bidhaa zetu zinafika mbali zaidi.
Kwenye vifungashio ndio tabu, kwa sababu hatujapata vifungashio ambavyo vinatukimu kwa ajili ya mahitaji yetu ya biashara zetu. Tunapata vifungashio vya aina hii, baadaye hivyo vifungashio tena huwa vinapotea. Kwa hiyo tunapata tena vifungashio vingine. Kwa hiyo saa ingine bidhaa haziwi kwenye kifungashio kimoja. Pia hiyo ni changamoto kwetu.